Issues za injury nadhani ni issues za kawaida kwa wachezaji wote, na leo hii ukiangalia katika timu zote kubwa yupo mchezaji au wachezaji wawili ambao unaamini katika kipaji chake, lakini you have to be patient with him. Ukienda Azam pale kuna mtu kama Adolf Mtasingwa amekaa nje ya uwanja muda gani?
Muda mrefu sana.
Lakini kwa sababu ana imani na kipaji chake, yani wanajua kwamba bwana huyu mtu atakuwa sawa tu.
Watu gani?
Azam, nimekutolea Azam kwa Mtasingwa. Ukienda Yanga pale, twende taratibu, twende taratibu.
Lakini
Ukienda Yanga pale kuna Yao Kouassi amekaa nje ya uwanja kwa muda gani?
Kwa muda mrefu.
Na anarudi watu wako excited kwamba bwana jembe limerudi. So it cannot be any different kwa mchezaji kama huyu Ahoua.
Mimi nilikuwa nakuingilia hapo kamanda kwa sababu sikiliza, kwa sababu pointi ya msingi iliyokuwepo ni kwamba hao wachezaji unaotolea mifano wamekuwepo kwenye timu, wameumia wakiwa ndani ya timu.
Hapana, hujaniingilia. Yeah.
Hii ni dirisha dogo.
So what is so weird about mtu kuumia akiwa Finland?
No, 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 no.
Kwa sababu kuumia ni kuumia tu.
Yaani huyo dirisha hili unaenda kumsajili mchezaji aje akusaidie. Yaani unaenda kumsajili mchezaji ambaye yuko active, anacheza aje akusaidie.
Yeah. Yeah.
Wewe unaenda kumchukua mchezaji ambaye hachezi, hajacheza kwa muda mrefu na unasikia swala la injury information zake.
No, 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 sio kwamba no, it's kwanza kabisa mimi sijui tuna categorize vipi muda mrefu, kwa sababu kuna wachezaji hawana injury lakini hawajacheza for longer than huyu Anicet. Kwa sababu mara ya mwisho amekuwa inactive toka tarehe 13 mwezi wa
Lakini
Mwezi wa 9.
9. Sawa. Tarehe 13 mwezi wa 9 mpaka leo is barely 3 months. Sawa. Yao Kouassi has been out for longer.
Yaani hoja yangu kamanda, kamanda,
Mtasingwa has been out for longer.
Miezi 4, miezi 4 na nusu.
hoja yangu hapa ni kwamba huyu mchezaji akija akicheza, mfano kama mchezaji umemsajili akaja akaumia ndani ya club, ni rahisi tukasema labda club inamvumilia. Simba walimsubiri huyo Aubin, Simba si walimsubiri sana.
No, yani mimi sijui, forget about hizo past scenarios. Hebu tuzungumze mambo ya sasa hivi kwamba what is so weird about injury kuwa imetokea nje ya Simba vis-a-vis labda mtu ambaye kaumia akiwa Azam na mtu ambaye kaumia Yanga.
Yaani Simba wanakwenda kumchukua mchezaji ambaye hawana uhakika kama amepona na anaweza kuwasaidia.
No, no. No, no, no. Yani where do you get the idea kwamba hajapona? Yani wewe Jumaa umekaa hapa, where do you get the idea kwamba hajapona?
Jeff,
Si ameadi huko.
Kama tumemsajili.
Jeff, kama mchezaji uko fiti na wale jamaa walimsign kwa kumwamini na alikuwa ni regular starter kwenye kikosi cha kwanza.
Yeah.
Kwa nini wamemvunjia mkataba baada ya miezi 5?